Purchase your tracks today.
Ah, mchungaji, habari yako?
Eh? Salama sana.
Uko tu bwana? Mimi nimekuja hapa, niko na shida, nataka tu nisaidie. Niko na mgonjwa amelemewa sana. Sasa unaweza nisaidia hapo?
Mgonjwa amegonjeka nini?
Huyu mgonjwa hakutuna shida tu, nilikuwa naweza mleta mwenyewe umuone.
Okay.
Ndio sasa naweza kuambia vile ni.
Sawa, mlete tu, lete, uko huru.
Sasa mchungaji, mgonjwa ndio huyu.
Oh, eh. Oh.
Huyu mgonjwa nilikuwa tu nimemweka kwa nini, kwa stima na watch movie zangu, mgonjwa akazima tu. Sasa mchungaji, nisaidie tu, ombea huyu mgonjwa mchungaji, tafadhali arudi afanye vizuri.
Okay.
Nakuomba tu mchungaji.
Sawa sawa. Na huyu mgonjwa atakuwa sawa.
Ukimwombea tu atakuwa sawa.
Atakuwa sawa kabisa.
Sawa. Sawa.
Hautaona shida yote hata siku zote. Sasa I think uko na imani.
Nimekuja tu peke yangu, amani nimemwacha nyumbani.
Sio amani, ni imani.
Oh, imani.
Oh, tuelekeze mbele za Baba Mungu.
Sawa sawa sawa.
Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya mgonjwa huyu tuliyemweka mbele ya katikati yako Baba. Tunaomba ukaweze kumtakasa ukampe uzima, anaporudi kule nyumbani akarudi salama. Asante kwa sababu we ni Mungu mkuu, Mungu mwaminifu. Weze kumulinda katika jina la mwana Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amen. Sasa mgonjwa ako sawa.
Sasa pasta, unataka kuniambia magonjwa yote imeisha?
Magonjwa yote saa hii hata vile nilikuwa tu naomba hivi. Magonjwa imeevaporate tu.
Kabisa.
Nimeona miracle mingi.
Hata nikiweka haitasumbua. Sasa saa hii niende tu niweke.
Nimeona unabii kwamba huyu mgonjwa kuna magonjwa fulani alikuwa na sickle cell.
Wewe si umeona mpaka ndani? Sasa uniambie shida imekuwa nini?
Shida amekuwa na sickle cell. Sasa nimeomba hiyo sickle cell imekufa, atakuwa sawa.
Sawa. Siko sel. Haya, siko sel.
Yeah.